Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Sengerema naomba kushauri kama ifuatavyo katika hii bajeti ya Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, la kwanza naiomba Wizara ya Kilimo, nawashukuru kwa kuwa na wataalamu wengi sana katika wizara yao. Yaani katika nchi hii ukiondoa Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya, wizara ambayo ina watu ambao maprofesa, madaktari, ni wizara hiyo ya kilimo. Lakini mpaka sasa hivi hawajaweza, pamoja na kuwa na elimu kubwa kiasi hicho, hawajaweza kutatua kilio cha wananchi katika nchi hii. Nchi hii 75% wanategemea kilimo, na hiki kilimo kimeshindwa kumsaidia mwananchi toka nchi hii ipate uhuru. Sasa inakuwa ni tatizo kubwa sana, hatujui tatizo liko wapi. Mheshimiwa Spika, ili nchi hii iweze kupata maendeleo katika sekta ya kilimo, tunahitaji mjadala wa kitaifa. Ufanyike mjadala wa kitaifa, tuende na solution kwamba tufanyeje, yaani tuwe tumeondoa matatizo. Lakini bila kwenda na mjadala wa kitaifa katika wizara hii, watabadilishwa sana mawaziri. Kwa sababu huko Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Spika, kuna watu wana roho mbaya sana. Nachotaka kukwambia Mheshimiwa Spika, sijui tutafanyaje hii wizara. Wewe bahati nzuri Mheshimiwa Spika, wewe ni mtoto wa mkulima. Wewe unajua, umekaa huko Ushirombo, umeona ile hali iliyoko kule. Umekuja huku tena huku kwenu huku Ugogoni, umekuja kuona hii hali iliyopo. Lini wakulima wa nchi hii na wao watakuwa matajiri? Sasa ujue kuna roho mbaya iko pale. Tunasomesha watoto wanatoka huku kwetu kijijini, na ameona hali ya wazazi wake ilivyo, anakwenda SUA, akitoka SUA pale anaishi mjini, harudi tena kuja kumsaidia mzazi wake lima hivi alivyosoma, haiwezekani. Lakini la kwanza kabisa, ushauri wangu, naomba hii bodi ya kilimo ivunjwe. Bodi ya pamba hii, sisi kwa sisi wakulima mkoa wa Mwanza, ivunjwe. Iundwe bodi ya pamba ya watu ambao wanajua kilimo ni nini cha pamba. Mimi nataka kuzungumzia pamba tu. Tuna chuo chetu pale cha Ukiriguru kimekuwa hakina tija. Pale Ukiriguru pale kuna tali wako pale. Mbegu kwa mfano, Mheshimiwa Bashe, hivi ninavyozungumza na wewe, bahati nzuri na wewe ni mtoto wa mkulima, lakini utachoka, yani utazeeka kabla ya muda wako, kwa sababu umezungukwa na watu wana roho mbaya. Mimi ndio ninachotaka kukuambia, utatembea sana, lakini mpaka utatoka kwenye ile wizara bila kuwasaidia wakulima wa pamba. Umezaliwa Nzega wewe, unajua kabisa pamba inavyotusaidia sisi. Haya maneno gani haya? Tani tulikuwa tuna tani 350,000 Mheshimiwa Spika, leo tunakuja kurudi kwenye tani 120. Hii maneno gani? Tutafikaje kwenye ilani ya uchaguzi tunasema tu tuna tani milioni 1? Tunahitaji mjadala wa kitaifa katika jambo hili, na sio mchezo. Hili ni jambo ambalo Spika, ukisimamia nafasi yako hapa Spika vizuri kabisa ndani ya hili bunge kutusaidia wakulima wa pamba, tukienda kwenye mjadala wa kitaifa tutakuletea jibu sahihi tufanyeje ili tuweze kupata mapinduzi makubwa ya kilimo cha pamba. Mheshimiwa, ushauri wangu Mheshimiwa Bashe, Mheshimiwa Waziri Profesa pale, hebu wasajilini wakulima wa kilimo cha pamba, wasajiliwe nchi nzima. Wakulima wako mikoa 17, wakulima wako wilaya 54. Wapeni vitambulisho tujue kwamba kilimo cha pamba tuna hekari ngapi zinalimwa mwaka huu. Hawa wakulima wa pamba wanahitaji kitu gani? Wewe mwenyewe umekwenda kuona. Bahati nzuri Mheshimiwa Bashe, nilikuwa kwako mimi juzi ofisini kwako, nimekuambia ile heka tu nani kale kadawa kale kanaitwa heka peke yake kwa kanauzwa 9,000. Leo umekwenda kusema waagize kwa jumla, kamekuja kuuzwa shilingi 4,500. Na hiyo 4,500 bado ni kubwa. Tunakuomba uendelee kuwa mzalendo hivyo hivyo, japo watakuchukia. Leo Mheshimiwa Spika, wanakuja kuagiza mbolea. Mbolea inaagizwa kwenye high season, kitu ambacho ni cha hovyo kabisa, sijui nisemeje. Wakati wa low season hamuagizi mbolea, mnakuja kuagiza mbolea mwezi wa 9, mwezi wa 8 kwenye high season. Kila nchi inataka mbolea.
Leo serikali ya India inaagiza tani 1,100,000. Wewe una katani kako 50,000, unasubirije mpaka mwezi wa 9 huko? Kwa nini usinunue mwezi wa pili? Jamani wananchi, yani wabunge humu ndani munielewe. Habari gani hii? Nyinyi mko kwenye, badala ya kuagiza kwenye low season, mkatoa tenda hiyo mkaagiza kwa bulk, mbolea ikaja hapa ya bei rahisi. Mnakuja kuagiza mbolea ambayo inafika hapa kwa bei kubwa. Sasa ukiwasajili wakulima hapo hapo una haki ya kwenda kuzungumza na watu wa Wizara ya Ardhi, muwapimie vipande vyao hivyo vya ardhi. Tupime mashamba yote tujue tatizo ni nini, ili wananchi sasa waweze kuja kupata tija na hiki kilimo chao. Leo Misri tani moja, hekari moja, Mheshimiwa Spika, inatoa tani 1.5 mpaka tani 2. Wenzetu wana Chadi wanatoa tani 2.5. Leo hapa tu iko hapa pamba inalimwa hapa chini Msumbiji wanatoa tani 1.5. Sisi iweje hekari moja inatoa kilo 150, kilo 300? Nani ataipenda kuilima pamba? Ardhi imechoka, inalimwa toka mwaka 60, inalimwagwa tu mpaka leo bila mbolea. Unaweza kuzalishaje hizi tani? Hawa wagani tulionao, maafisa ugani hawa wa kwetu hawa, na wenyewe ni tatizo, wapelekeni pia kwenye semina. Leo sisi wakulima wa pamba tunaijua pamba. Mimi bila kumleta hata afisa kilimo, mheshimiwa, mimi nailima pamba tu, nimekuta nyumbani inalimwa, mimi mwenyewe nimeilima, mimi tatu nailima kwa jumla. Hili na yenyewe ni tatizo. Lakini tatizo jingine liko wapi, mheshimiwa mwenye nani spika? Liko kwenye ushirika. Wamekuja kuunda hizi nini hizi wanaziita AMCOS, majambazi wakubwa kabisa. Yaani hatujawahi kuona ujambazi kama huu. Mheshimiwa Bashe, nachotaka kuomba, umepita wewe mwenyewe umeziona hizi AMCOS hizi. Mnakuja kuleta matatizo kwa wananchi tu, wanakuja kudhulumiwa pesa zao. Badala ya kuimarisha ushirika mnaleta maneno AMCOS. Wajanja fulani watatu wane wanakaa kwenye kijiji wanajiita AMCOS. Hebu mzipitie hizi AMCOS zote katika nchi hii mje muone. Hawa watu wanatakiwa kupelekwa mahakamani. Kwa sasa hivi tunashangaa bado wako huru. Hii ni hatari sana katika nchi hii. Nachotaka kuambieni nyinyi watu wa Wizara ya Kilimo, mheshimiwa, yani na kamchango kadogo
Mheshimiwa
Mheshimiwa, muda huko upande wako.
kaendelee.
Mheshimiwa Spika,
Lakini
Asante.
taarifa.
nachoomba tu Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Ameshamaliza. Malizia Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, lakini muda wangu kwa ni mdogo sana.
Asante sana. Asante.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri.